Nilitoka shule miaka 16 iliyopita. Kwa hivyo sikumbuki mambo ya long shot na full shot.
Mimi na gazeti la Daily Nation Kamche.
Aha.
Nancy
Mimi na gazeti la The Standard ambao kidogo tangu jana wamekuwa na vita, wameamua kupigana na rais.
na serikali.
Na taarifa yao ya kwanza kama kawaida, gazeti nyingi leo zina taarifa kuhusiana na maandamano ambayo yalifanyika hiyo jana ili ya kumbukumbu za wale ambao waliaga dunia wakati wa ikiwa ni second anniversary ya kuwakumbuka wale ambao waliaga dunia baada ya maandamano ambayo yalikuwa ya the Finance Bill mwaka 2026. Na gazeti la The Standard imeweka taarifa yao ya mbele ambayo ni ile front page wakisema total lockdown kufuatia hali ilivyokuwa hiyo jana, kwani barabara nyingi haswa hapa Nairobi ziliweza kufungwa na pia maeneo ya bunge pia yaliweza kuwekwa ile sengenge. Ilikuwa waandamanaji hawakuruhusiwa kuweza kufika katika majumba ya bunge na pia barabara nyingi tu jijini Nairobi zilikuwa zimefungwa hiyo jana.
Taarifa nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Daily Nation, taarifa ya kusisimua, chief loses her job over low KCSE grade. Chifu mmoja amepoteza kazi kufuatia alama ndogo kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE. Kwa mengi zaidi, pata nakala yako jisomee zaidi.
Kwani aliipataje? Alikuwa ameipataje hiyo kazi mpaka angeipoteza?
Ni yeye ndo alipata alama.
Nasema tu alipata alama ya D minus. Sasa aliapply kuwa chief na akakosa.
Oh, akakosa. Kwani chifu yachukua grade gani jamani?
Labda tumuulize Murkomen.
Nadhani wanaangalia ile diploma ama certificate yoyote.
Nimesema kwa mengi zaidi, pateni nakala yenu mjisomee.
We tusomee hiyo taarifa bwana, tujuze mengi zaidi. Nataka tukatafute saa ngapi gazeti na gazeti unalo hapo.
Ni swala ambalo lilitokea kule Machakos.
Haya, mtazamaji, mimi ninalo gazeti la The Star, wanaliita Weekend Star. Leo ni Ijumaa, kwa hivyo weekend tayari ishaanza. Kwa hivyo Weekend Star, mbali na maandamano yaliyoshuhudiwa ya kumbukumbu ya pili ya maafa iliyowakumba vijana wa kizazi cha sasa ama kizazi cha leo, kaunti ya Tana River jana ilifanya maandamano ya kivyake. Ndio hii hapa taarifa kuhusu mama aliyejikuta kwamba anajifungua nje ya hospitali. Wakati kaunti zingine zikifanya maandamano ya kumbukumbu, hao pia nao walikuwa na maandamano yao, lakini maandamano yao yalikuwa hususan kupinga masuala kama haya, huduma za afya hospitalini kukosekana na mama huyu kulazimika kujifungua nje ya hospitali kaunti ya Tana River, hospitali kuu ya Hola County Referral Hospital. Maandamano haya yalikuwa haswa yamepangwa kuhakikisha ama kufanya tambiko za kuharibu ama kuondoa laana zozote ambazo zingetokea kutokana na tukio kama hili. Na kulingana na wakazi ambao walifanya maandamano haya, wanasema ya kwamba huduma za hospitali katika kaunti hiyo haziwaridhishi kamwe, kwamba kuzaa ama mzazi kujifungua nje ya hospitali hiyo ni kutahadharisha maisha ya akina mama ambao tayari wako katika hali ya kuwatatiza wakiwa na ujauzito, alafu kisha ikifika wakati wa kujifungua wanajikuta kwamba hakuna huduma za kutosha. Mtazamaji, ningependa kukumbusha tu kwamba hata bungeni juzi kulikuwa na mazungumzo ama mswada kuhusiana na fedha ambazo zitakuwa zinakwenda katika kaunti kuweza kuhakikisha kwamba huduma za kaunti zinashughulikiwa ama zinaweza kutolewa kwa wananchi bila tatizo lolote. Lakini mtazamaji, sijaitia akilini bajeti iliyowekwa kwa kaunti ya Tana River. Nitaangalia angalia hapa nikwambie kama ni ngapi, lakini maswala yaliyokuwa yanaibuliwa na wabunge ni mambo kama haya kwamba fedha zinapelekwa katika maeneo ya kaunti ama ukipenda county governments, lakini huduma zinazotolewa kwa wananchi kule haziendani kabisa ama haziambatani na fedha ambazo zimetengewa ile kaunti. Angalia maswala kama huduma za afya. Huduma za afya ni muhimu kwa mwananchi, lakini unakuta hospitali nyingi ama kaunti nyingi zinajikuta kwamba hazina huduma bora ya afya kwa wananchi. Kwa hivyo mtazamaji, hili ni swala ambalo na imani kwamba halifanyiki tu kaunti ya Tana River peke yake, bali ni maeneo mengi humu nchini, na ni wito kwa viongozi wa kaunti kuweza kuhakikisha kwamba huduma kama hizo hususan za afya zinaweza kutolewa kwa mwananchi ili aweze kufurahia ugatuzi ambao unaendelea humu nchini. Rashid.
Bila shaka mtazamaji, taarifa nyingine ambazo zimepatiwa kipaumbele katika majarida humu nchini, ukurasa wa 20 gazeti la Daily Nation, Judge revisits Shakahola death sites in Mackenzie murder case. Kwa mara ya kwanza, mpenzi mtazamaji, jaji wa mahakama kuu mjini Mombasa Wendy Kagendo aliweza kuzuru msitu wa Shakahola ambapo maelfu ya ama mamia ya watu wanahofiwa kufariki kutokana na zile tamaduni za ama dini za kitamaduni chini ya aliyekuwa mhubiri Mackenzie. Na Mackenzie mwenyewe pia alikuwa kwenye msafara ule. Taarifa nyingine mtazamaji ya kimataifa, thousands fear dead as two quakes hit Venezuela. Maelfu wahofiwa kufariki baada ya zilzala kukumba nchini Venezuela. Kwako Onyancha.
Na mtazamaji, tukitamatisha sehemu ya uchambuzi wa magazeti kwenye ukurasa wa 5 kuna taarifa kuhusiana na maandamano bado ambayo yalifanyika hiyo jana, na wanasema kulikuwa na viongozi wengi wa upinzani hawakuweza kujitokeza kujiunga na wale ambao walikuwa wanaandamana hiyo jana. Na kwenye taarifa hii inasema kuwa viongozi ambao walijitokeza ilikuwa tu Kalonzo, Maraga na Eugene Wamalwa, na wasema kuwa wengi hawakuwaona Gachagua, Matiang'i, Sifuna na Babu ambao hawakuweza kujitokeza katika maandamano haya.
Na upande wangu wa gazeti pana picha, sitaki kuangazia taarifa nyingine zaidi, ni kukuonyesha kwamba ukurasa wa 8 na 9 gazeti hili la The Star wamekupatia picha tofauti tofauti za matukio mbalimbali katika maeneo mbalimbali humu nchini. Ni matukio yale ya maandamano, kwa hivyo ni kurasa mbili hizi wanaita spread wenyewe, ambayo yamesheheni picha mbalimbali za matukio yaliyoangaziwa kutokana na maandamano ya jana. Rashid.
Naam, tunaambiwa tumalizie tu mtazamaji, labda tukukupatia baadhi ya matokeo ya mechi za kombe la dunia yanayoendelea kule nchini Canada, Marekani na Mexico. Ni kwamba mechi ambayo imekamilika muda mchache uliopita, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Uturuki wameilaza ama Uturuki hadi kufikia sasa msikilizaji, dakika za mwisho mwisho walikuwa wanaongoza kwa mabao 3-2 dhidi ya Marekani. Na kundi linavyosimama, kundi la D, tayari wenyeji Marekani na Australia wamefuzu kwa ngwe ya 32 bora. Vile vile pia mechi nyingine ambayo imetamatika, mpenzi mtazamaji, ya kombe la dunia, Paraguay wameagana sare ya tasa na Australia. Na vile vile pia jana, mpenzi mtazamaji, timu ya Ecuador ilicharaza Ujerumani magoli 2-1. Hivyo basi katika makundi yao Ujerumani na Ecuador wamefuzu kwa ngwe ya 32 bora. Mechi nyingine vile vile pia ambayo ilichezwa hapo jana ni kwamba Ivory Coast walifuzu kwa ngwe ya 32 bora baada ya kuwacharaza Curacao mabao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na Nicolas Pepe, mpenzi mtazamaji. Na vile vile pia mataifa mengi sasa yameaga mashindano hayo ikiwa ni pamoja na Tunisia. Mpenzi mtazamaji, Tunisia mwakilishi wa Afrika kutoka Afrika Kaskazini, katika mechi tatu walizocheza walifungwa jumla ya mabao 12. Kwa hiyo wanarudi nyumbani. Na kinaya ni kwamba wengi walitazamia labda Afrika Kusini wangeaga mashindano yale, lakini walifuzu kwa ungo ya 32 bora kwa mara ya kwanza katika historia ya kombe la dunia baada ya kuweza kuicharaza Korea Kusini bao 1-0. Hayo tu ni baadhi ya matokeo ya mechi za kombe la dunia ambayo ilichezwa jana, lakini kwa sasa tunaambiwa tupate pumziko fupi, lakini usiende mbali.